Na mtazamaji, hatimaye kamanda wa polisi ameweza kuzungumza saa chache tu kabla ya maandamano makubwa nchini kuweza kung'oa nanga. Kamanda wa polisi ametabiri nini kinaweza kutokea kutokana na uhamasishaji mkali kama ilivyowasilishwa na ripoti iliyoangaziwa kwenye jarida la People's Daily la Jumanne. Kamanda wa polisi ambaye hakutaka jina lake liweze kutajwa amedai kwamba kuna uhamasishaji mwingi wa wanasiasa mashinani na kwa hivyo huenda ukaweza kuleta maafa. Kulingana naye, wanasiasa wanatarajia maafisa wa polisi kuwasaidia katika kudhibiti maandamano makubwa. Nikinukuu kulingana na gazeti hilo, alisema tunakubali kwamba ni kesi za uhamasishaji mashinani na hii itakuwa mbaya. Wanatarajia maafisa wa polisi kuwasaidia kufikisha maandamano mwisho, alisema. Haya yanajiri saa kadhaa kwa maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition kuweza kung'oa nanga dhidi ya serikali ambayo imeapa kukomesha uharibifu mkubwa wa mali na kupoteza maisha ya watu. Nikirejelea maneno yaliyoweza kunukuliwa katika gazeti hilo la People's Daily, nikinukuu ilisema, sources said that the commanders revealed there is a high mobilization at different levels led by politicians which to them is worrying. Nikinukuu, aliendelea na kusema, we understand there are cases of mobilization at grassroots and this will be deadly. They expect police to help in the end.